Kuna 20,000 yako hii hapa. Wewe usingine unalipa 50,000, 70,000 kwa mwezi. Sasa ni 20,000 kwa mlo mmoja. Yule binti alichangamkia ile tenda akasema, oh, jamani Mungu akupe nini? Akaingia akatengeneza, kakaangiza, kakaangiza, akatenga. Mchana mume anarudi, piga miruzi na mrembo wake kisura. Kaingia ndani akamkumbatia, oh my darling, love you my darling, pu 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 pu, na kubusiana na chakula kiko tayari my darling. Kijana alienda pale amekula. Yani mpaka akapiga vigelegele akasema, bwana, yani kama kuna mtu mwenye bahati ni mimi. Mke mrembo na mpishi wa kimataifa. Haya, kijana alifurahi sana. Kesho kamchezo kale kakaendelea. Siku ya tatu kamchezo kakaendelea. Na siku ya nne jamaa kumbe alikuwa amesahau kitu. Amefika kule ofisini baada ya saa ngapi? Nimesahau nyumbani, ngoja nikimbie. Karudi na gari mpaka nyumbani. Anaingia, mdada yuko anakula kideo kule, jiko lilikuwa hapa karibu, naingia mlangoni. Anaingia, anakuta kuna msichana jikoni. Sio mrembo wangu. Kamuita, wewe shikamo, wewe umetoka wapi? Mimi nimetoka hapo jirani. Unatafuta nini? Nani dada aliniomba nimsaidie kupika, ndo napika tangu juzi. Ndio napika. Mlango ule pale, toka. Alafu akamwita mke wake, njoo, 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 njoo. Nenda, nenda jikoni. Kafika pale, bahati nzuri alishampikia mboga, ilikuwa bado ugali. Sasa ugali hajawahi kujua jinsi unavyopikwa, akaweka maji na unga kaweka humo humo, haujachemka atachemka, kaanza kukoroga huku analia. Mwanaume akasema, kumbe hujui kupika? Na kurudisha kwao. Kamrudisha kwao. Fika kwao ikaitishwa kesi. Kesi, binti anauliza akasema, jamani, mama hajawahi kunifundisha mimi. Mwanaume akasikia, akainama, akamhurumia mkewe, akasema, basi mke wangu pole, nimeelewa tatizo liko wapi, twende, mimi nitakuwa mwalimu wako. Lakini aibu ya mwaka ilikuwa imetokea. Kijana alikuwa anatazama nje. Vijana, mimi niwaambie, sihubiri mambo ya kuoa ama kuolewa hapa, lakini bwana, uzuri hauliwi, utalia humo nyumbani humo. Unaenda kukuta mwanamke ambaye hajui hata kufagia chumba, kina mavumbi ya mwezi mzima na mafua, mnakunywa kunywa madawa ya kifua kila siku, kumbe hajui. Kuna hasara, ulitazama nje. Watu ndio huwa wanadanganyika kwa sababu wanatazama nje. Lakini Bwana akamwambia Samueli akasema, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, mimi ninautazama moyo. Haleluya. Mimi ninautazama moyo. Mnaweza mkaiona ibada yenu hii ni ndogo, mkasema ni ndogo. Mimi tena mna bahati, mlindo, yaani una huduma kubwa. Mimi nilipowekewa mikono mwaka 86, sio kulikuwa na watu wangapi? Wawili, si yule mzee naye aliniwekea mikono pale. Yaani wewe una watu wote hao? Jamani. Haleluya. Yuko anayeutazama moyo. Anauangalia moyo, haangalii hivi wanavyoangalia wanadamu. Mimi sina hata picha jamani, hata picha ya kusema eti kuna picha hii hapa ilipigwa wakati nawekwa wakfu, sina. Lakini ile picha haijawahi kuondoka na ile kazi inaendelea kuzaa matunda. Haleluya. Bwana anautazama moyo, anapokuita haangalii kama watu wanavyoita. Unajua watu wanaangalia hadhi. Mkifika pale watu waliovalia ndio wanapewa kipaumbele. Mara nyingine tunatupwa huko chini. Watu wana pata tabu sana wakati naanza kuhuduma, kwa sababu nilianza nikiwa mdogo, ndio nimemaliza kidato cha 6. Kwa hiyo nilipata tabu. Watu walikuwa wananidharau. Yaani wanadharau mchungaji mmoja pale Morogoro.
Alikuwa amesikia habari zangu lakini hajaniona. Akaniandikia barua, tunaomba mhubiri wa Bwana uje. Nikaenda pale bwana. Nilivyoenda nimegonga nyumbani kwa mchungaji, gongo gongo. Kijana, akasema bwana asifiwe, shikamoo mzee. Marahaba. Unasemaje? Nikasema mzee, nimekuja, uliniandikia barua kwamba nije nifanye semina. Akasema tunamtaka yule Mwakilema mwenyewe yule ndio tunayemtaka, sio wewe. Nikasema ndio mimi. Akasema hapana, sio wewe, huwezi kuwa wewe. Nikasema barua hii hapa. Akaiangalia, kwa hiyo ndio wewe? Nikamuita shemasi, akasema bwana, hebu yani nao watu walikuwa naongea, kumbe kamtu kadudu mtu kenyewe ndio haka. Hebu kapeleke kule kwenye tawi la kule, sio wapi huko Kilakala huko. Bwana asifiwe. Nilihukumiwa kwa kweli, siwezi kumshangaa yule mchungaji, maana nilikuwa na suruali moja yenye viraka matakoni na mashati mawili mabovu mabovu. Kwa hiyo kwa kweli hata wewe, yani hata yule mke alivyonikubali na yenyewe jamani ni muujiza. Yule mwanamke alivyonikubali kuchumbiwa na mimi nao ni muujiza jamani. Haleluya. Ni muujiza. Lakini nilipofika kule kupiga semina, Bwana ameanza kutenda. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, habari zimemfikia mchungaji kwamba Bwana huku Bwana anatembea sio kawaida. Haleluya. Nikaambiwa yule shemasi akaambiwa basi ahame, hamisha, hamisha, mlete huku tuendelee huku. Baada ya pale nilikuwa mheshimiwa bwana, nikanunuliwa na nguo na suti na nini na nini. Kumbe Bwana anautazama moyo. Haleluya. Haangalii kama watu wanavyoangalia. Watu ndio wanatuhukumu. Ukitembea na hukumu za watu hautafanya kazi ya Mungu. Ukitembea na matazamio ya watu hautafanya kazi ya Mungu. Wamesha kuhukumu siku nyingi. Mchungaji mmoja nilienda pale zamani, akasema rafiki yangu alinipeleka, akasema ehe, akamtambulisha akasema huyu ni rafiki yangu mchungaji wa kanisa fulani. Akasema hivi vikanisa hivi vidini dini vya kuokota barabarani, sio kwenye mama nani. Bwana asifiwe. Jamani, eti mimi cha kwangu ni cha kuokota jalalani. Kama mzee, nashukuru Mungu akubariki. Wewe una dini nzuri inapeleka watu mbinguni. Mimi nimeokota jalalani, lakini sio mimi niliokota dini jalalani, ila Yesu ndiye ameniokota mimi jalalani. Bwana asifiwe. Baadaye walipoanza kusikia mambo yanakwenda, wakawa kwanza tena, mtumishi wa Bwana karibu sana, haleluya, tunakupenda sana. Si mlisema nimeokota jalalani? Ndio umeokota jalalani.